Mchezo ulikuwa mgumu sana na kila mmoja ameona. Kama mnavyojua JKT ni timu nzuri sana na sisi pia Simba Queens ni nzuri. Tumetumia makosa yao ambao wameyafanya na ndio maana leo tumeibuka washindi.
Na mchezo wa raundi ya kwanza mlitoka sare bao 1-1 pale KMC Complex, na ilikuwa JKT inaongoza ligi kwa muda mrefu. Kocha aliwaambia nini wakati mnakuja kucheza mechi hii hapa ya leo?
Kwa sisi tumehamasishana kwamba lazima tupambane kwa sababu bila kupambana kwenye mchezo kama huu hauwezi kupata matokeo. Tumehamasishana wenyewe na kocha ametutraining vizuri na tumejua kwa sababu tulicheza mechi nao ya kwanza ile ya raundi ya kwanza na tumejua udhaifu wao uko wapi na ndio maana leo tumetumia madhaifu yao na tumefunga.
Na walianza kuwatangulia, pengine nini kilikuwa kinawajia kichwani wakati mechi inaendelea na wao wametangulia kupata bao?
Kwa mimi ninavyoona mpira ni dakika 90. Kama dakika 90 hazijaisha basi huwezi kukata tamaa. Sisi hatujakata tamaa na tumesema kwamba inawezekana kwa sababu dakika bado zipo na ndio mchezo. Kwa hiyo tulijua kwamba dakika kama wao walitufunga kwamba dakika zipo na sisi tutawafunga pia.
Na kuelekea katika mechi za mwishoni, pengine mnafanya nini kuhakikisha mnatetea ubingwa wenu?
Kwa mimi ninavyoona kwamba wachezaji wangu wana morali kama mnavyowaona, lakini nina imani kwamba sisi kila mechi ni fainali kwetu. Haijaisha bado kwa sababu tuna michezo mingine bado ya kumalizia ligi. Nina imani katika mechi ambazo zipo zinazokuja tutafanya vizuri zaidi ili tuweze kuwa mabingwa inshallah.
Feti, wewe ni mchezaji wa muda mrefu katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Msimu huu unatofautiana nini na misimu mingine mliowahi kucheza?
Kwa mimi naona wachezaji wengine wamekuja kwenye timu yetu, wameongeza nguvu na nina imani hiyo kwa sababu kila mchezaji ana morali ya kutosha na anataka kupambania sehemu yake. Kwa hiyo mimi naona kwamba kila mmoja anautaka ubingwa na hakuna asiyeutaka. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wamekuja nao wanapambana kama sisi ambao tuliokuwepo. Kwa hiyo mimi nina imani kusukuma gurudumu hili tutafanya vizuri zaidi katika mechi ambazo zinazokuja ili tuweze kupata ubingwa inshallah.
Kuna namna mnashirikiana na timu ya wanaume katika kupambania matokeo?
Sometimes tunashirikiana nao na viongozi wanatupa hamasa ili kuweza kufanya vizuri.
Wachezaji wa kiume wao wanaambiaga nini nyie katika kupambania timu yenu?
Ndio.
Kwa sababu cha kwanza kabla hata hawajatuambia, sisi wenyewe pia tunakuwaga tunajiongeza kwa sababu tunavyoona wao wanafanya vizuri ndo wanatugea motisha sisi ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hata wao pia tukiongea nao wanatupa hamasa kwamba tuendelee kupambana na nina imani kwamba timu yetu sisi ni nzuri na wao pia wana imani na sisi na ndio maana tunafanya vizuri.
Mmepishana pointi 2 sasa na JKT, pengine kuelekea michezo ambayo mmebakisha yote mitatu mitatu. Ehe, nini mnakwenda kufanya kuhakikisha kwamba mnakwenda kubaki pale pale?
Kwa mimi ninachoona na wachezaji wenzangu na makocha na benchi la ufundi pamoja, na imani kwamba hakuna mechi rahisi kwetu. Tutaendelea kupambana zaidi ili kufanya vizuri kwa sababu kama leo tumecheza na tumepata matokeo mazuri, nina imani hata hizo mechi ambazo zimebaki tunaweza tukafanya vizuri na tukapata ubingwa inshallah.
Tumalizie na kauli mbiu ya JKT, wanasema kwao hatoki mtu, na nyinyi mmekuja hapa mmetoka. Pengine morali ya timu ikoje kuelekea michezo ambayo inaifuata?
Kwa mimi ninavyoona huu ni mpira. Kama ni mpira, mchezaji hata wao wanavyosema kwamba hatoki mtu, huu ni mpira, mpira dakika 90.
Ndio.
Huwezi kusema hatoki mtu kwa sababu mpira dakika 90 na kila mmoja ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo ni kauli mbiu yao na siwezi kuipinga, lakini sisi tumetoka leo na tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo nina imani kwamba timu yetu imefanya vizuri hivyo tu.
Mnajiona mkirejea katika ligi ya mabingwa msimu ujao?
Yeah, najiona kwa sababu timu yangu naiamini na inafanya vizuri. Kwa hiyo na tumepambana kama mlivyoona kupata haya matokeo.
Okay, shukrani sana.
Asante.